Ndio maana wengine wanasema hii fani hapa ni ngumu, wagumu wao kufahamu. Ndio maana ukaona hii fani ngumu. Hii fani si ngumu, lakini kama wewe mgumu kufahamu itakuwa ngumu. Sasa shauri yako, chukua. Tutarudi kwenye ulaini tukimaliza kitabu hichi. Hapa ni ugumu kwa kwenda mbele, watu wasome. Uberera hakuna. Wanasbuhu wajaruhu bil kasri, na nasbi yake na jari yake ni kwa nini? Kwa kisra. Nahwu, mfano kafaitu almuslimati sharri, nimewatosheleza wanawake wa Kiislamu na shari yangu, au nimezuia kwa wanawake wa Kiislamu shari yangu. Neno zuri, nimezuia. Wakfina bihalalika an haramika waghnina bifadlika amman siwaka. Kafaitu, nimezuia almuslimati, kwa wanawake Waislamu, shari yangu, shari yangu haiwafiki. Kasema maneno mazuri sana, yani wanawake hawasumbuliwi na mimi, mimi siwasumbui wanawake. Nafikiri tushafahamiana asumbui wanawake ni nini. Saidi umefahamu vizuri zaidi wewe, nafikiri itabidi tukupe microphone wafafanulie. Hatongozi eh? Haya mengine mpaka tuyaseme. Kafaitul muslimati shari. Sasa almuslimati ni maf'ulun bihi mansubun bil kasrati niyabatan anil fathati li'annahu jamu muannathi salim. Ilikuwa ingie fatha kafaitul muslimata, lakini ikawa kafaitul muslimat. Ndio kama aliposema khalaqallahu samawati, hakusema samawata. Tumefahamiana eh? Inaingia kisra katika hali ya fatha na katika hali ya kisra. Kwa maana nyingine, neno linaloishiwa na alifu na te iliyokunjuka kwa kawaida halipati fatha, halipati fatha, linapata kisra tu na dhumma basi. Pahala pa fatha litapata kisra, pahala pa kisra litapata kisra, pahala pa dhumma litapata dhumma. Mtu mmoja akanambia, mbona iko kwenye Qurani tabtaghi mardhata azwajika wallahu ghafurur rahim qad faradha Allahu lakum tahillata aymanikum wallahu maulakum. Tabtaghi mardhata, mardhata si jamu muannath salim, mardhata ni masdar mimi, ay ridha, tabtaghi ridha, mardhata. Na te yake kiasili si ya kukunjuliwa, te yake ni ya kiduara, ingawa walo wako waandishi waliopendekeza kuifungua, lakini hata ukiifungua hukumu yake ni ile ile te ya kiduara, si jamu muannathi salim, ile ni masdar au jamu taksir mardhata. Kwa hivyo ndio maana imepata fata, si jamu muannathi salim. Hatari. Wako watu wanapewa majina ya jamu muannathi salim na wao ni wanaume. Mtu anaitwa Barakati, Barakatun, Barakat, hiyo ni jamu muannathi salim, lakini huyo anaitwa Barakati ni mwanamme, lakini jina lake ni jamu muannathi salim. Tumefahamiana? Sasa ikitokea hivyo tunahukumu vipi? Tunahukumu bora awe mabnu ala alkasri, muda wote atiwe kisra tu. Barakati, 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 jaa barakati, raaitu barakati, sallamtu ala barakati, hadha barakati, inna barakati, kana barakati. Barakati ikae kwa kisra tu, ndo linalopendekezwa. Tusitafute utata wa aina nyingine yoyote. Na mwanamke anaitwa Hasanati, basi ikae kisra tu. Jaat hasanati, raaitu hasanati, sallamtu ala hasanati, inna hasanati, kana hasanati, ibakie ti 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 muda wote, ndo linalopendekezwa zaidi. Ukienda kwengine kote huko utavuruga. Alikuwa kwa msemaji mmoja wa Palestina kule anaitwa Barakati. Nani alikuwa? Au anaitwa nani yule? Fathi eh? Mbali aya Arafat kwanza kiongozi wao. Unaona eh? Yasir Arafat. Sasa Arafat ndio jina la baba yake. Ni mwanamume wala si mwanamke. Arafat. Na inawezekana alizaliwa siku ambayo watu wamesimama kwenye viwanja vya nini? Vya Arafa. Akiwa mwanamume akaitwa Arafat, akiwa mwanamke Arafa. Lakini sisi hatupendi Arafati. Sisi mwanamume anaitwa Arif na mwanamke ndio anaitwa Arafa. Kwa hivyo wako wanaume wana majina yamekaa katika mtindo huo, na kuna wanawake vile vile wana majina yamekaa katika mtindo wa kiume. Wako tena kwenye Kiswahili ndio sawa, kwa sababu kwenye Kiswahili Maulidi anaweza kuwa mwanamume, anaweza kuwa mwanamke.
Riziki anaweza kuwa mwanamume, anaweza kuwa mwanamke. Sisi kuna majina huku, mtumwa anaweza kuwa mwanamume, anaweza kuwa mwanamke. Mgeni anakuwa mwanamume, anakuwa mwanamke. Kwa hivyo kwetu sisi huku kuna utata mkubwa sana. Twendeni. Haya, lakini tutasema jamu mwana Salim ndio hiyo. Nimesikia neno adhana. Salum mwanamke, nitakubeba makofi wewe, huna adabu wewe. Mimi ndo Salum hapa, hakuna Salum mwanamke wewe. Kuna Salma na Salama na Selme, Salum na Slum na Sleyum, hakuna mwanamke hata mmoja. Nitakufukuza kwenye darasa fatiki yangu wewe. Mwanga wa Bumbwini, jana umepiga kafara nasi nini? Mosi wako mwanamume mwanamke. Pili wako tatu, tatu mwanamume sijasikia. Tatu mwanamume. Machano na matano nimesikia kwa mwanamke. Machano pia nimesikia, lakini nadra. Subira, subira mwanamume na mwanamke vile vile tumesikia. Ndio sasa. Na mengi kama hayo. Twendeni mbele. Lakini haya majina ya Khalfan, Ali, Said, kumpata mwanamke sijawahi. Sheikh Saidi, tusameheane bwana, jina lako alhamdulillah kama langu mie. Haya haiendi upande. Na Suleiman, Abdullah, Adila, Adila mwanamke, Adil ndio mwana. Haya, i'rabu jamii taksir. Wingi, irabu ya wingi wa kuvunja. Sio wingi uliosalimika. Wingi uliosalimika akatuambia neno lile la mufrad liko vile vile, tumelifungia mabehewa huku mbele tu. Muslimun, muslimuna au muslimina. Muslim au muslimina. Munafiqun, kafirun, kafiruna, kafirina. Yani lile neno la mwanzo liko pale pale, tumeongezea vitu tu. Ile ndio limesalimika. Hasa kinyume chake jamu taksiri. Lile neno lenyewe kwanza la mufrad tumelivuruga vuruga katika kutengeneza huo wingi. Ndio inaitwa jamu taksiri. Sasa tumevunja. Ndo yale ya yule jamaa kutoka kule alipofika Pemba akapewa kaimati, akala kumaliza akasema, ise kama mbegu zipo mnipe nikapande. Alifikiri mti zile kaimati. Kwa sababu ule unga umevurugwa vurugwa, umepondwa pondwa, umetiwa jamu taksiri na masukari manini, akaona haya bila shaka ni matunda tu yanaota kwenye mti. Na yule mwingine alipoletewa vile vipopo akasema, I see, mavi ya mbuzi wanayatengeneza yanakuwa meupe. Mavi ya mbuzi yatengenezwa kama meupe vipi? Hawezi kuelewa habari. Sasa jamu taksiri ndio hiyo. Kazi yake kulivunja vunja neno, inalibadilisha kabisa, unaanza kujiuliza hichi ni kitu gani? Kama hulijui vile, kumbe unalijua. Hasa kuna uvunjaji mdogo, kuna uvunjaji mkubwa. Wa kullu ma kusira, na kila lilovunjwa vunjwa, fil jumu'i, katika wingi. Kusira, kasema bitashdidi sini, kusira, vunjwa vunjwa. Angesema wa kullu ma kusira, na kila lilovunjwa. Akisema kusira, vunjwa vunjwa. Ile shadda wakati mwingine inaongeza utendaji wa kitu. Ikiwa kile kitendo tangu mwanzo kinaleta mtendewa, ukikitia shadda manake kitafanya mara nyingi. Wasuqu ma'an hamiman faqatta'a am'aahum, motoni watanyweshwa maji ya moto yatakatakata matumbo yao. Usiseme yatakata, yatakatakata, kwa sababu ile qatta'a, angesema wasuqu ma'an hamiman faqata'a am'aahum, yangekata, yatakata matumbo yao. Faqatta'a waqatta'nahum ithnatai ashrata asbatan umama, tukawakata kata mataifa 12. Qatta'a, kukata kawaida tu, akasema asariqu wasariqatu faqta'u, hakusema faqatti'u, akasema faqta'u aydiyahuma, kateni mara moja tu mikono yao. Angesema faqatti'u, ingebidi kata kata. Umefahamu ile shadda inapokuja? Ile shadda inakuja na maana yake, na ndio maana tulipokuwa tunasomeshwa chuoni kwa kila wakati mwana kwambia hapa pana shadda, kaza kaza kaza, qataa qataa, usiseme qataa, kwa sababu iko maana pale katika ile shadda, na ukiondoa ndio ile waghallaqatil abwab, akafunga funga milango. Hakusema waghlaqatil abwab, akasema waghallaqatil abwab, akafunga funga milango yote. Tumefahamiana? Albahari kaondoka, pangemkumbusha nyimbo yake ya zamani, mke wangu funga funga, twende zetu vijijini, vijiji vya ujamaa vina maisha mazuri. Huyu hapa yupo.
Inaitwa mke wangu funga funga, twende zetu vijijini, vijiji vya ujamaa na maisha. Ile funga funga maana yake afunge vitu vyote, sio afunge kitu kimoja. Funga funga mara nyingi. Angesema mke wangu funga tuondoke, ingekuwa kama kufunga mlango tu. Funga funga kila kitu.